Na mwinjilisti ambaye kama utaelewa kupitia huyu, basi wewe mpaka utaelewa wakati unaungua ndani ya jehanamu ya moto. Utaelewa. Huyu si mwingine, ni mwalimu wa walimu, ni mwinjilisti mzoefu, ana upako na Roho wa Bwana yu juu yake. Hatosema yeye, bali Roho wa Bwana atakwenda kusema juu yake. Si mwingine bali ni mwinjilisti Gaspar Mwana Francis, mchungaji mtarajiwa. Karibu fikishe ujumbe aliyokupa Bwana wakati wa leo.
Naam, Wakristo, haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa ujumla mada imekwisha.
Amen.
Mada imekwisha. Kwa nini mada imekwisha? Mwalimu wa Kiislamu kathibitisha ndani ya Biblia kwamba ndicho kitabu ambacho Mungu ameleta duniani. Wapi kathibitisha? Pale potoa Marko 1:14. Sasa nikashangaa, hii Marko 1:14 iko wapi? Kwenye Qur'ani au kwenye nini? Kumbe kwenye Biblia. Nikasema mada imekwisha. Umeona? Yaani kwa kweli sultani huyu Mungu alimuongoza awahubirie Waislamu swala hilo. Na bado muda kidogo tu atarudi kanisani, kwa maana kweli kauona. Tena anasema ukitaka uzima fuata neno ambaye ni Yesu. Wakristo haleluya.
Amen.
Naam. Sasa labda mashaka ya Waislamu, neno Biblia ndio mashaka kwa hapo. Kasema Waislamu wanatambua kuna Torati, kuna Injili, kuna Torati. Sasa iko wapi hizo vitabu, viko wapi? Hakuambia Waislamu hivi vitabu Torati, Zaburi na Injili iko wapi? Hakueleza Waislamu iko wapi vitabu hivyo. Kumbe alikuwa anahubiri Biblia bila kujua. Sasa tuangalie, je, kati ya Waislamu na mwalimu wao na Allah, je, Allah atambui Biblia ama anaitambua? Labda tuope andiko kwenye Qur'ani, Allah anaitambua Biblia. Wapi sasa Allah anatambua Biblia wapi? Ili mashaka ya Waislamu tuyaondoe. Wapi katamka Biblia? Msomaji,
Naam, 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 naam.
tuwafundishe Qur'ani leo Waislamu wapate kujua Allah anatambua Biblia. Soma 29:47 Qur'an.
Aya 29:47 Qur'ani nitasoma.
Tutoe mashaka ya Waislamu leo.
Inasema, namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu cha
Cha.
Biblia
Haleluya.
wataiamini.
Tulia. Wakristo haleluya.
Amen.
Allah atambua Biblia, atambui.
Anatambua.
Atambua, ila hawa hatambui. Hawa hatambui Biblia. Wala bwana. Kwa mada imekwisha. Allah atambua Biblia. Rudia. Rudia hiyo.
Nitarudia. Inasema, na namna hivi, na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu, basi wale tuliowapa kitabu, kitabu cha Biblia.
Ndio. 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 Wale Ndio. Ndio. Naona maneno haya cha Biblia. Hii ni Qur'ani. Hii ni Qur'ani, sio Biblia. Hii ni Qur'ani. Inatambua Biblia. Hawa watambui. Kati ya hawa na Mungu wao nani zaidi? Zaidi Allah hata Biblia. Mwana bwana. Kwa hiyo maimamu mliopo hapa na mashehe, mkawaambia Waislamu Allah anatambua Biblia na aya gani? 29:47 Qur'an. Mada imekwisha. Kwa hiyo nenda ufafanuzi.
Aya ufafanuzi unasema, inasema ufafanuzi, na kama tulivyowateremshia vitabu mitume wa kabla yako, tumekuteremshia wewe hii Qur'ani, basi Wale tuliowapa kitabu, cha Biblia kabla ya Qur'ani.
Unasemaje? Ndio. Ndio. Unaona maneno haya? Kabla ya Qur'ani kuna Biblia. Haleluya! Rudia, rudia, rudia.
Ninarudia ufafanuzi.
Rudia ufafanuzi.
Unasema ufafanuzi.
Naam.
Na kama tulivyowateremshia vitabu mitume wa kabla yako, tumekuteremshia wewe hii Qur'ani.
Ndio. Ndio.
Basi wale tuliowapa kitabu,
Wale
cha Biblia.
cha Biblia. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo Waislamu, acheni jazba za kiimani. Ala Mungu wenu anatambua Biblia. Atambua. Ndio mimi naungana yeye. Naam. Na mimi naungana yeye kwamba ndicho kweli Biblia ndicho kweli ni kitabu cha nani? Cha Mungu. Naam, huyo anafahamu. Na leo Waislamu wanafahamu kutoka Qur'an imethibitisha Biblia. Kwa hiyo hamna jazba wala kuandamana. Qur'an inatambua Biblia. Labda kitu kimoja kwa Waislamu. Biblia. Biblia ni neno la Kiyunani likiwa na maana mkusanyiko wa vitabu. Ndiyo maana halisi ya neno Biblia, ni mkusanyiko wa vitabu vya Mungu toka mwanzo mpaka Ufunuo. Ni nini? Biblia. Ndio maana yake. Ndio maana yake. Kwa hiyo Waislamu mkawaambia na maimamu, aya imetoka Biblia, kitabu cha Mungu. Naam. Sasa basi tuangalie hii Biblia. Hii Biblia. Nani sasa wa kwanza kuandika kitabu cha Biblia? Kwa maana mwalimu toka aanze mpaka anamaliza wa Kiislamu hakutoa andiko kwenye Qur'ani nani mwandishi? Katoa hakutoa? Hakutoa. Yeye anasoma Surah Bakara. Nani mwandishi asemi? Kwa hiyo tuangalie Biblia. Je, waandishi ni nani? Kwanza wa kwanza nani andika Biblia? Mwandishi wa kwanza kabisa kuandika Biblia ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Wapi kaandika Mungu mwenyewe? Msomaji, nenda kitabu cha Kutoka sura ya 32 aya ya 15.
Nipo 31:18 Kutoka
32:15 Kutoka.
32:15 Kutoka.
Naam.
Haya, nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Basi Musa akageuka akashuka katika mlima Sinai na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa.
Ndio. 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 Ndio.
Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu
Ndio. Wakristo, haleluya.
yaliyochorwa katika zile mbao.
Nayo maandiko yalikuwa ni maandiko ya nani? Ya Mungu. Lakini Allah hawezi kuandika, hana mikono. Kwa sababu yeye hana mfano, kwa hiyo hana mkono, hawezi kuandika. Lakini Mungu wetu ana mikono, kaandika nini? Biblia wa kwanza. Sasa wewe ukija baadaye utoe andiko kwenye Qur'an, Allah kaandika, akawa aya moja, toa wewe andiko. Huwezi kupata, hamna. Hamna. Lakini sisi kwa sababu Mungu wetu ni wa kweli na ndio aliumba mbingu na nchi, kaandika kwanza yeye. Mwana maneno haya. Nena tena Torati hiyo hiyo Kutoka 31:15.
Haya, nitasoma katika jina la Yesu 31 Kutoka 18.
Hata 18.
Kwa wale wanaoandika.
Ndio.
Hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa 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 kwa chanda cha Mungu mwenyewe.
Ndio. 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 Zilizoandikwa. Kwa nini? Haleluya. Leo Waislamu wanaelewa Biblia leo. Lazima leo Waislamu waelewe. Wasipoelewa leo hawaelewi tena Biblia hawa. Yeye mwenyewe kwanza, halafu manabii.
Ndio maana ndani ya Biblia huyu bwana akatoa maandiko ya Qur'an. Kuna kitabu cha Musa, ndio Musa kaandika. Yuko mwingine Isaya kaandika. Yuko mwingine Yeremia kaandika. Yuko mwingine Yohana kaandika. Unaona maneno haya? Hasa nani kaandika Qur'ani? Mbona mwandishi hajulikani? Vipi kwa kitabu cha Mungu wakati mwandishi hajulikani? Lakini leo tutawaambia Waislamu mwandishi wa Qur'ani ambao wao hawamjui, leo tutaonyesha baadaye. Lakini kwa tumethibitisha kwamba Qur'ani inaitambua Biblia. Haya ndio maneno ya watu kusikiliza, sio porojo. Sio porojo. Labda uje baadaye ukatae Qur'an leo. Aje baadaye aikatae Qur'an kwamba hii sio Qur'an. Watu shangilie kwamba Qur'an si kitabu cha wewe, ukatae baadaye mwenyewe, njoo kataa. Kwa hiyo Wakristo na Waislamu kwamba mwandishi wa kwanza kuandika Biblia mali tumetoa ni Mungu mwenyewe. Sasa basi, baada ya Mungu kuandika, je, manabii nao waliandika ndani ya kitabu hicho? Je, Mungu aliambia waandike au hakuambia? Nenda Torati 31:9.
Aya 31:9 Kumbukumbu la Sheria 31:9 inasema, na nitasoma katika jina la Yesu.
Naam. Nasemaje? Lete maneno.
Mungu akaiandika torati hii, Musa akaiandika torati hii, akawapa makuhani wana wa Lawi waliolichukua sanduku la agano la Bwana na wazee wote wa Israeli.
Rudia hapo. Ndio. Naam. Unaona maneno haya? Naye Musa akatoa mle kwenye mbao kwa kwenye karatasi, akaiandika mwenyewe. Lakini maskini natangaza masikitiko. Mtume wa Islam Marehemu Muhammad SAW, Qur'an nasema yeye hajui kusoma wala kuandika. Hebu fikiria mwalimu wako anayekufundisha wewe hajui kusoma wala kuandika, wewe utaelewa? Maana wewe ukielewa utampita mwalimu wako. Na ni kosa kubwa. Ni kosa. Yaani umpite mwalimu wako. Hebu soma 757 Qur'an.
757
Tuangalie cheo cha Marehemu Muhammad. Je, anaweza hayo?
inasema, ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu.
Ndio. Naam. Yaani Muhammad. Unaona maneno maliza? Ndio. Unaona? Waislamu vipi? Mtume wenu Marehemu Muhammad, Qur'an nasema sifa yake au CV yake hajui kusoma wala kuandika jina lake, hajui.
Hebu ngoja kwanza mwalimu. Ngoja kwanza. Tumia lugha. Hebu ngojeni kwanza. Kama mwenyekiti naweka stop. Rudi hapa hapa, njoo hapa hapa.
Haya, subiri, naomba msikilizeni mwenyekiti anachokisema.
Tumia lugha nzuri. Naomba tutumie lugha nzuri. Unaposema marehemu Muhammad unakuwa unajenga nini hapa? Kwa hiyo nakuomba mwalimu, tumia lugha nzuri, usitumie lugha mbaya za kuwakebehi watu. Sisi ukitaka huko tunaweza, lakini hatutaki na hatupendi tufike huko. Kwa tunataka uzungumze tu kwamba Muhammad, basi usitumie lugha marehemu Muhammad.
Naomba sikilizane basi huko. Vipi tena? Vipi? Naomba subiri kidogo. Naomba sikilizane kidogo huko. Wakristo, haleluya! Naomba tusikilizane kwamba kuna kitu kinaitwa lugha tafsida. Lugha nini? Yaani kupunguza ukali wa nini? Wa lugha. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo anapokuwa anaongea naomba muelewe. Mtu aliyekufa ndio anaitwa hivyo, lakini kupunguza makali ya maneno lazima atumie hekima. Karibu mwalimu.
Naam, ni kweli ndapunguza lugha ya maneno kwa sababu Muhammad hajafa. Lakini nasema hivi, leo mdahalo wa leo umekwenda vizuri. Sasa basi tutakwenda kwa lugha laini ili Waislamu pate kuelewa hiyo lugha laini. Kwa sababu mtu amekufa kaja hajafa ni tatizo. Ni hivi, Muhammad anasema, Qur'an anasema Muhammad nabii aliyeumi, hajui kusoma wala kuandika. Qur'an anasema anajua hivi, kwa sababu hajui kusoma na kuandika, atafundisha mafundisho ya ajabu ya Uislamu. Ndio, lazima iwe hivyo. Kwa sababu gani? Hana elimu ya kujua kusoma, lazima iwe hivyo. Na ushauri wa bure, Waislamu wanatakiwa wasisome ile Waislamu na mtume wao. Kwa maana Qur'an inasema sura 3 aya 21 kwamba Waislamu kigezo chao chema wa kumfuata ni Muhammad. Kama Muhammad kusoma na kuandika na wao wasisome ili wasimpite Muhammad. Huu ni swali wa bure. Sasa tumeona Biblia inasema Musa akaandika Torati. Naam. Kwa hiyo hata kama tumedanganywa, basi siku ya mwisho, siku ya hukumu, tutamwita Musa. Musa, vipi bwana uliandika haya? Musa asema hapana, Mungu ananiambia niandike, nikaandika. Kwa hiyo Mungu na Musa wao watatetea sisi. Sasa hawa wenye Qur'an ambaye ni swati baka ya ng'ombe au ankabuti, yani buibui. Je, siku ya mwisho ikifika utamuuliza buibui? Atakujibu buibui kweli? Ah, Waislamu buibui haongei buibui. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tumesema hivi. Kwa nini sasa ili Qur'an ni kitabu cha Mungu, kwa nini waandishi wamejificha? Kwa nini? Kwa nini wajifiche? Kwa nini? Ndio tuna mashaka makubwa ya kitabu hicho. Lakini nashukuru mwalimu wa upande wa Kiislamu kathibitisha maandiko mbalimbali ya ndani ya Biblia kwamba haya ndio ukweli wa neno la Mungu. Na mimi nakubali ndio. Soma tena sasa ili ungane na mwalimu wa Kiislamu. Ni kweli je? Ni neno la Mungu Biblia au sio? Nenda Petro wa pili 1:21 anza 20.
Haya nitasoma katika jina la Yesu kwa wale wanaoandika. Petro wa pili 1:20 naanzia.
Ndio.
Inasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu,
Ndio. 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 Aha. Ndio. Wakifanyaje?
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Na nini? Haleluya! Haya ndio maneno ya watu kusikiliza. Wale mitume na manabii ndani ya Biblia hawakuandika kwa akili zao. Biblia inasema waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio. Lakini Qur'ani haina maskini ya Mungu, haina Roho Mtakatifu. Haina. Sasa Waislamu ni kwamba tunawaeleza ukweli wa kitabu cha Mungu cha kweli ambacho Qur'ani imesema ni Biblia. Iko wazi. Hicho ndicho kitabu cha Mungu wa kweli. Haya ndio maneno watu kusikiliza. Sasa tuangalie. Hebu hapo mwanzo hapo, nifungulie hapo mwanzo kabisa hapo. Je, kwa mujibu wa Biblia maandiko haya ni ya nani? Maandiko haya na kitabu hiki ni cha nani?
Kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo
Hapo mwanzo kabisa, utangulizi hapo.
inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Aha, sawa sawa.
Malizie muda wako vizuri. Karibu.
Naam, Wakristo, haleluya.
Amen.
Naam. Mimi nafikiri kama mwanzo niliwaeleza kwamba mada imekwisha, kwa maana mashaka ya Waislamu yameondoka baada ya Allah mwenyewe kutangaza anaitambua Biblia. Nikasema mada imekwisha hapo. Lakini kwa sababu langu ninao haki yangu kimsingi niendelee na yale ambayo mwalimu wa Waislamu ameeleza. Nilikuwa
Ngoja Sheikh Liko na Ostazi Ngubege tunaomba mpite huku. Naona Sheikh Liko kishafika na yeye. Kwa hiyo tafadhali Sheikh, tunaomba upite huku. Huyu mzee wetu huyu mhadhiri mkongwe. Kwa hiyo tafadhali pita huku. Endelea.
Anaita ni waadhiri kidogo, ukumbi wetu watu umebana, kwa hiyo anaitwa aweze kuja huku tafadhali. Kwa hiyo naomba mtulie, vuteni usikivu. Kwa hiyo moja kwa moja akianza atakuwa hawezi kustopishwa, aweze kwenda vizuri katika muda wake. Karibu mwalimu.
naam, baada ya kuona kwamba Allah itambua Biblia na mimi nikathibitisha maandiko ndani ya Biblia kwamba kwanza mwandishi wa kwanza ni Mungu mwenyewe, wa pili manabii. Hata Agano Jipya nilikuwa nakuja kwenye Agano Jipya. Sasa soma hiyo divai niliyokupa, alafu ni kwenye Agano Jipya sasa.
Maandiko matakatifu ya Mungu yaitwayo Biblia,
Unaona? Maliza.
yaani Agano la Kale na Agano Jipya.
Unaona? Yaani Biblia inasema maandiko matakatifu ya Mungu yaitwayo Biblia.
Yaani Agano la Kale na Jipya ndio maana yake. Ni maandiko ya Mungu matakatifu yaitwayo Biblia. Tuangalie na Agano Jipya. Akina nani wameandika Agano Jipya? Nenda Mathayo 23 aya 34.
Mathayo Mtakatifu 23:34.
34. Alafu tena kwenye Qur'an tuangalie kuna nini huko.
23:34, Mathayo Mtakatifu.
Inasemaje?
Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi.
Ndio. Unaona Yesu anasema kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi. Kwa hiyo waandishi wale wa Agano Jipya kawatuma Yesu mwenyewe. Ndio hapo kuna Mathayo, naam, kuna Yohana, kuna Luka na wengineo. Ndio waandika maandiko matakatifu ya Agano Jipya. Sasa tuangalie Qur'an. Hii Biblia imeshaeleweka kwa Waislamu kwamba ni kitabu cha Mungu. Tuangalie Qur'an, je, nayo inasemaje? Lazima twende huko. Japo Waislamu wameomba tuongee lugha laini, sio ile ngumu ngumu ile itaumiza Waislamu. Sasa twende. Hebu nenda tuangalie waandishi wa Qur'an. Waandishi wa Qur'an. Je, wana sifa ya kuandika vitabu hivyo ama hawana sifa? Nenda kitabu cha Maisha ya Muhammad ukurasa wa 8 chini pale. Some kwa waandishi wa nani, waandishi wa Qur'an.
Ukurasa wa 8, kitabu cha maisha ya Muhammad. Inasema, habari ya kusoma haijakuwa katika Hijazi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mtume aliondokea kama Makureishi wengine bila ya kujua kuandika wala kusoma kilichoandikwa.
Ndio. Ndio.
Hajakuwako Kureishi yoyote aliyekuwa akijua kuandika wala kusoma wakati huo.
Ndio.
Elimu yao ilikuwa kujifundisha mambo yanayohusu maisha ya kibedui na vita na kutunga mashairi ni ya kusifu ushujaa wao na kujifundisha kutoa hutuba zinazoweza mara moja kuharakisha watu wapigane bila ya kufikiri.
Ndio. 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 Yaani maandamano haya kwenye Uislamu ruksa. Naam. Twende.
Mtu wa awali aliyejifundisha kusoma na kuandika katika mji wa Mekka alikuwa Bwana Hab ibn Umayya, babu yake Bwana Muawiya.
Aha. Ndio.
Alijifunza kwa watu wa Yaman na yeye akaja kuwafundisha waliotoka katika mji wa Mekka.
Ndio. Ndio.
Wakati mtume alipopata utume, kulikuwako watu 6 tu katika Maka waliokuwa wakijua kuandika.
Ndio. Ndio. Aha.
Wanne katika hao aliingia katika Uislamu, wakawa ndio waandikaji wa hai aya za Korani.
Ni nani hao? Ndio. Ndio. Nani hao? Endelea.
Watu hao walikuwa ni Sayyidina Abu Bakr, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman na Sayyidina Ali.
1, 2, 3. Hawa ndio waandishi wa Qur'an. Sasa tuangalie, je, wana sifa ya kuandika Qur'ani au hawana? Nenda Qur'an 5:93.
5:93 Al-Karimu inasema, si dhambi juu ya walioamini wakatenda mema kwa vile walivyovila kabla ya kuharamishwa.
Ndio. Ndio. Aha. Ufafanuzi?
Ufafanuzi unaendelea kusema, aya hizi za kukataza ulevi kwa tashdidi hizi zimeteremka mwaka wa 6 wa Al-Hijra, baada ya kuwa maswahaba wengi, baada ya kuwa maswahaba wengi, baada ya kuwa maswahaba wengi wamekufa katika hali ya kuwa wakilewa.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Walikuwa cha pombe. Yaani wale masahaba walikuwa cha pombe, wamekufa hali ya kilewa. Yaani walikuwa walevi. Hasa mlevi katika kitabu cha Mungu. Nyewe vipi? Yaani mlevi katika kitabu cha Mungu mwevi. Nani kawaambia nyinyi Waislamu? Ndio maana kuna andiko kwenye Qur'an. Hao kwa sababu walikuwa walevi, wakafagilia pombe wapi? 47:15 Qur'an.
47:15 Al-Karimu
Wakafagilia pombe, walikuwa walevi masahaba wa Muhammad.
47:15 nitasoma.
Inasemaje?
Mfano wa pepo walioahidiwa wacha Mungu wa Kiislamu itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake, na mito na mito na mito ya ulevi,
Itakuwaje? Aha. Ndio. Ye. Ipi? Hai.
tena yenye ladha Kwa wanywao.
Inatosha. Yaani Waislamu kule peponi kwao walikuwa mapelege chubwi kwenye mto wa pombe. Sasa tujui kama Wakangala ama Wakomoni hatujui, lakini pombe peponi kwa Waislamu. Kwa sababu wao walikuwa walevi. Umeona maneno haya? Sasa tuangalie haya maneno ya Qur'an je, ya nani? Nenda 378 Qur'an.
378 Al-Karim. 378 Al-Karim kwa wale wanaoandika.
Je, ya Mungu haya?
378 nasema, na miongoni mwao kuna baadhi yao wanaopinda ndimi zao kwa kusoma kitabu ili mpate kuyafikiri maneno yao.
Aha.
Hayo ni kwa sababu hayo kuwa ni ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, wala si kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Na wanasema haya, wanasema haya, haya,
Wasema nini? Yapo onyesha. Yapo onyesha.
na wanasema haya, wanasema haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na hali hayakutoka kwa Mwenyezi Mungu, na wanamsingizia Mwenyezi Mungu uongo, hali wanajua kwamba huo ni uongo.
Yaani Qur'an. Bali ndio. Uongo Qur'ani sio ya Mungu. Huu ni uongo tu, sio ya Mungu haya. Na sasa tuangalie kama sio ya Mungu ni ya nani? Nenda Qur'an 74:24 Qur'an. Ya nani haya?
74 94
74:24. Kama sio ya Mungu ni ya nani? 74:24 Qur'an.
74 24 74 24 nitasoma.
24. Ndio. Kama sio ya Mungu ni ya nani? 74:24 Qur'an.
Haya, 74 24 ninasoma.
Inasemaje?
Na akasema, hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammadi ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Yaani Qur'an. Haleluya Kristo. Ndio, huu ni uchawi. Muhammad kae na uchawi ambao ni Qur'an. Iko wazi. Haya, anasema hayakuwa haya bila Nabii Muhammad ila ni uchawi alionukuu kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani huko. Huu ni uchawi. Sio ya Mungu hii jamani. Qur'an sio ya Mungu hata kidogo. Kwa hiyo kwanza leo Waislamu enendeni kuifuata Biblia kwamba ndicho kitabu cha Mungu wa kweli, sio Qur'an ambayo ni uchawi. Haina sababu kufuata Qur'an. Huu ni uchawi tu, lakini Biblia ndicho kitabu cha Mungu wa kweli. Nenda Ufunuo 22:16.
Ufunuo wa Yohana 22:19 kwa wale wanaoandika.
Anza 18.
22:18 nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Kipi onyesha kipi?
Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Yaani Biblia.
Mtu yoyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Ndio. Ndio.
Na mtu yoyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima.
Yaani Biblia. Unaona maneno haya? Kwa hiyo huu ni muhuri Waislamu. Kitabu kinasema usiongeze wala usipunguze kitabu cha Biblia, sababu hayo ni maneno ya Mungu, hataki. Kwa hiyo uje baadaye mbele za Mungu, Yesu usiongeze wala usipunguze. Hii ndio Biblia bwana, kitabu cha Mungu. Nashukuru Waislamu wameelewa kwa Biblia kitabu cha Mungu. Ndio maana kwa kimya wasema cha Mungu Biblia, lakini Qur'ani ni uchawi tu, hii iko wazi. Unaona bwana? Kwa hiyo nashukuru. Kwa hiyo Waislamu na maimamu na mashehe, kama mwalimu wenu alivyothibitisha kwamba Torati wanaiamini, Injili wanaiamini na Zaburi. Sasa hiyo mkusanyiko huo ndio Biblia.
Haya, muda wako umeisha.
Waislamu takbiri. Kimya. Haleluya!